Hili somo tunaendelea sehemu ya tatu ya somo hili ambayo sehemu tuliishia kwenye sehemu ya pili, sehemu inayoitwa utofauti uliopo kati ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Utofauti uliopo kati ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Kipindi kilichopita tulianza kwa kuangalia tofauti ya kwanza iliyopo ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Tukaangalia tukaona kwamba mtu anaposhiriki tendo la uzinifu na mtu yoyote yule, anaunganika naye huyo mtu kuwa mwili mmoja naye. Kwa hiyo wanapokuwa mwili mmoja, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinakuwa vimeunganika kwa watu hao wawili, na hata ambaye akishiriki hili tendo la ndoa na mwanandoa wake wanakuwa mwili mmoja. Sasa tuko tunaangalia hawa waliokuwa mwili mmoja katika hali ya uzinifu na hawa waliokuwa mwili mmoja katika hali ya ndoa wana utofauti gani katika ulimwengu wa roho? Tukaanza tukaangalia tofauti ya kwanza, tukasema watu waliokuwa mwili mmoja kwa kutokana na kuzini, yani walioshiriki tendo la uzinifu bila kufunga ndoa, tukasema umwili mmoja wao unaweza ukatenguliwa, na unatenguliwa kwa njia ya toba. Tukapita kwenye mifano kadhaa ya kimaandiko, tukaangalia hapo. Najaribu tu kukumbushia ili kukuwekea kumbukumbu sawasawa kabla tujaanza kitu kipya cha siku ya leo. Na baada ya kupita hapa, tukamaliza kwa kuona toba yake ya kutengua umwili mmoja wa uzinifu ina gharama ambayo inahitaji iendane sambamba na huduma ya deliverance, ya uponyaji wa nafsi, kwa sababu nafsi yako ikiwa imeunganika na mwili wa mtu mwingine, ina maana umekuwa pamoja naye, kwa unakuwa unahitaji huduma ya deliverance, ufunguliwe nafsi yako iwe huru. Tukajifunza kwa kina. Kama ukitaka ya masomo, rudia masomo ya wiki iliyopita, utaweza kuelewa vizuri. Sasa leo tunaanza utofauti wa pili, kitu kipya cha siku ya leo, ambayo utofauti wa pili tunaoanza nao unaitwa umwili mmoja wa tendo la ndoa hauwezi kutenguliwa kwa toba mpaka kifo kiwatenganishe. Umwili mmoja wa tendo la ndoa hauwezi kutenguliwa kwa toba mpaka kifo kiwatenganishe. Mwana wa Mungu, kipindi kilichopita tuliangalia umwili mmoja unaotokana na kuzini unatenguliwa kwa toba, ila leo tunaona kwamba umwili mmoja wa ndoa hautenguliwi kwa toba, ni mpaka kifo kiwatenganishe. Umwili mmoja wa ndoa ni umwili mmoja wa aina gani? Huu ni ule mwili mmoja ambao watu wanaenda kufungishwa ndoa kanisani, kwenye madhabahu ya kanisa lao. Ukienda kufunga ndoa na mwanamke au mwanaume kanisani, mkabarikiwa, kisha ukaenda kushiriki naye tendo la ndoa nyumbani kwako, akawa mke wako, mkitaka kuachana kiroho, hakuna sala inayoweza ikatengua ndoa yenu, haipo, haipo. Kwa sababu Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 6. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 6. Yesu alisema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Aliongea Yesu mwenyewe kwamba wamekuwa si wawili tena. Wakina nani hao? Ni wale wanaofunga ndoa, wanakuwa si wawili tena, bali wanakuwa ni mwili mmoja.
Na wanakuwa wameunganishwa na Mungu. Mungu anawaunganisha muda ule ambao kuhani anawabariki pale madhabahuni wanapovalishana pete, wanapofungiwa kitambaa cheupe mkononi, kisha zinasaliwa sala maalum za kufungishwa ndoa, na kila mmoja wao anasema ahadi yake kwa yule mwenza anayefunga naye ndoa. Pale katika ulimwengu wa roho inakuwa ndio wakati Mungu anafanya tendo la kubariki watu hao waweze kuishi pamoja. Kwa wanapoenda kushiriki tendo la ndoa nyumbani, wanakuwa wamekuwa wanandoa kamili walio mwili mmoja, kwa sababu tendo la ndoa ndiyo ambalo linatengeneza umwili mmoja. Kwa hiyo wakishakuwa wamekuwa mwili mmoja kwa namna hiyo, hawawezi tena kutenganishwa na mtu yoyote yule, kama neno linavyosema. Biblia inasema ni mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa nini? Kwa sababu waliounganishwa na Mungu, mwanadamu hana permission, hana ruhusa ya kuwatenganisha. Ndio maana nakueleza hivi, umwili mmoja wa tendo la ndoa hauwezi kutenganishwa, ni mpaka kifo. Ukizini na mwanamke unaweza ukatengana naye na ukafanya toba, Mungu akakusamehe kwa rehema zake, kama ukifanya toba ya kweli, na baadaye ukapata na huduma ya deliverance, ukajitenganisha nafsi yako na ya kwake, ukakaa salama kabisa. Lakini kama huyo mwanamke uliyelala naye ni mke wako wa ndoa au madhabahuni, huwezi ukaenda kutubu eti Mungu nisamehe, nilioa huyu mke. Ukaenda sina kwa viongozi wa kanisa lako wakakuombea ondoleo la dhambi, ukaombewa na we mwenyewe ukajiombea, afu baada ya hapo ukasema, ukarudi nyumbani ukamwambia mke wako, nimetoka kutubu saa hizi kwa Mungu, kuanzia leo mimi na wewe tumeachana kwa sababu nimetubu, naoa mwingine. Hakuna kitu cha namna hiyo katika maisha ya Kikristo. Ukishaoa ni umeoa mpaka kifo kikutenganishe. Kwa wana wa Mungu, hizi ndio tofauti mbili zilizopo kati ya umwili mmoja wa tendo la ndoa na umwili mmoja wa kuzini. Kwa tumeona hii tofauti ya pili ni kwamba umwili mmoja wa ndoa hautengani, ni mpaka kifo. Muda huu twende tukaangalie kipengele kingine ndani ya hili somo letu linaloitwa maisha ya ndoa ni tendo la ndoa. Tuangalie kipengele kingine. Kipengele tunachoangalia muda huu kinaitwa mfumo wa ndoa za Agano la Kale na Agano Jipya. Mfumo wa ndoa za Agano la Kale na Agano Jipya. Mfumo wa ndoa za Agano la Kale na Agano Jipya. Mfumo wa ndoa za Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa nini tuangalie mfumo uliopo kati wa ndoa za Agano la Kale na ndoa za Agano Jipya? Hii ni ili tusaidie kuweza kuelewa kiundani namna ndoa ilivyo. Maana watu wengi hawaifahamu ndoa kibiblia, ila wanaifahamu ndoa kijamii. Ngoja tuangalie mfumo uliopo wa ndoa za Agano la Kale na Agano Jipya. Ndoa za Agano la Kale mara zote zilikuwa zinategemea baraka ya wazazi pale watu wanapokutana na wakapendana wakataka kuoana. Ilikuwa inategemea baraka za wazazi ili hao watu waende wakaishi pamoja kama wanandoa. Na mara nyingi ndoa za Agano la Kale ilikuwa haziendi kwa mwanaume kumtongoza mwanamke, afu akishamtongoza anaenda kujieleza kwao, kuna mwanamke nimemapproach, wazazi wake wakajua, na mwanamke yule akamkubalia, afu baadaye wakaanza kuikaa naye kama wachumba, wakachunguzana, wakaenda sijui kutuma washenga. Agano la Kale ndoa zilikuwa ziendi namna hiyo kama zilivyo saizi, ambapo watu wanaweza wakakutana chuoni wakatongozana huko wakasoma wakamaliza wakaenda mpaka wakaja wakafunga ndoa. Ilikuwa Agano la Kale hakuna kitu cha namna hiyo, ila mfumo wa ndoa za Agano la Kale ilikuwa ni kijana anaweza akachaguliwa mke na wazee wake.
Ilikuwa ni kijana hata akiona mwanamke akimpenda hawezi kumfuata kumapproach, atawaeleza wazee wake. Wazee wake wataenda nyumbani kwa huyo mwanamke, wataenda kuongea na wazazi wa huyo mwanamke kwamba kijana wetu ameona binti hapa, afu ndio utaratibu utafanyika. Ndivyo ilivyokuwa mifumo ya ndoa za Agano la Kale zinaenda namna hiyo. Na ilikuwa ili watu waanze kuishi pamoja, wazazi wakisha wabariki tu kwamba tumewabariki watoto wetu mkakae, yule binti atachukuliwa, haijalishi anaifahamu sura ya mwanaume haifahamu, atabebwa, atapelekwa kwa mume wake, atakaa naye. Hujue, niliwahi kusoma kitabu cha Mwanzo nikaangalia namna ambavyo Isaka alimpata Rebeka. Ibrahimu alipozeeka, Biblia inasema alimtuma mjakazi wake aende nchi ya mbali akamtafutie mtoto wake Isaka mke. Yule jamaa akaenda nyumbani kwa kina Rebeka, akatoa sifa za Ibrahimu, na kwa kuwa walikuwa wanamfahamu ni mtu maarufu, wakamchukua binti yao Rebeka wakampa yule jamaa kwa masharti fulani waliokubaliana, akaondoka naye. Yule binti Rebeka anaondoka kwao, anaenda nyumbani kwa Ibrahimu. Amesikia anaenda kuolewa na jamaa anaitwa Isaka, hajawahi hata kumuona kwa macho. Ukikaa kujiuliza, ninaweza nikasema Rebeka alikuwa na maswali mengi sana njiani. Biblia haijaandika hayo maswali, lakini nikikaa tu kutathmini mwenyewe napata picha Rebeka alikuwa na maswali mengi sana njiani. Hebu fikiria, wewe ni binti, umetolewa nyumbani kwenu, umeambiwa unapelekwa nchi ya mbali, kuna mwanaume kwenye hiyo nchi unaenda kuolewa naye, hujawahi kuona sura yake, humfahamu baba yake, hufahamu ndugu zake, unamfahamu yule mshenga tu aliyekuja kukuchukua. Ndoa za Agano la Kale zilikuwa ndoa za ajabu kweli kweli. Na angalia, Rebeka anaondoka pale akiwa kwenye farasi, na hisi alikuwa anakaa anajiuliza, hivi huyu mwanaume naenda kuolewa naye ni mrefu mfupi, mnene mwembamba, mweusi mweupe, mkali au mpole? Na hisi ni maswali ambayo Rebeka alikuwa nayo, lakini alikuwa hawezi kukataa kwa sababu wazee wameshakubaliana. Ndivyo Agano la Kale ilikuwa namna hiyo, binti hawezi kukataa, wazee wakisema ni wamesema. Kwa Rebeka akaenda, amefika pale, Isaka naye ameshaambiwa na baba yake, umeenda kuletewa mke. Isaka hajapata nafasi kama mwanaume ya kumwambia sasa mzee, masuala ya kuniletea mke mzee Ibrahimu tulia, wacha niende nikajitongozee mwenyewe. Agano la Kale ilikuwa hamna kitu cha namna hiyo. Isaka akawa amekaa nyumbani, ameenda machungoni, anasubiri mke. Ninaishi siku ile Isaka akiwa machungoni, kwa mimi ninavyohisi kama wanaume tulivyo, Isaka naye si mwanaume, nahisi alikuwa akikaa anajiuliza, hivi huyo mtoto anayeniletea yukoje? Huyo mtoto atakuwa ni mkali kweli? Atakuwa tabia yake ikoje? Nahisi ni moja ya mambo ambayo Isaka alikuwa anajaribu kufikiria. Kibinadamu lazima yalimtesa. Biblia haijaandika, ila anajaribu tu kufikiria na kufikiria. Isaka baadaye ametoka kuchunga, akaona kwa mbali mwanamke analetwa. Biblia inasema Isaka alipomwona hakupata nafasi ya kumwambia baba yake huyu simtaki namtaka, ila akampokea, akamuingiza kwenye nyumba aliyokuwa anakaa mama yake. Akafurahi kwa sababu alikuwa aishafiwa na mama, akasema nimepata mama mwingine, akamweka ndani. Kwa tunaelewa kwamba pia ndoa za Agano la Kale, mwanaume akipata mke anaona amepata replacement ya mama mzazi. Yaani mwanaume wa Agano la Kale, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, walikuwa wakipata wake wanawachukulia wake zao kama walivyokuwa wakiwachukulia mama zao, na zaidi ya hapo kulikuwa kuna faida kubwa sana, kwa sababu ukimchukulia mke wako kama mama yako mzazi huwezi kumnyanyasa, kwa sababu mama mzazi hapaswi kutukanwa. Kwa mwanaume akimchukulia mke wake kama mama yake mzazi, hutoona anamtukana mke wake, kwa sababu mama hatukanwi na mtoto. Mwanaume akimchukulia mke wake kama mama yake mzazi, utaona hampigi, kwa sababu mtoto haruhusiwi kumpiga mama. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Agano la Kale. Njoo kwenye mifumo ya ndoa za Agano Jipya.
Sitaki kuongea kiko nini, lakini ngoja nikusomee walau kidogo maandiko kadhaa tuendelee kuelewana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 16 hadi 21. Ngoja nikusomee kisa fulani kidogo hapa cha mtu mwingine ambaye ni Yakobo mtoto wa Isaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 16 hadi 21, kuna kitu cha kujifunza hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 19 hadi 21. Neno la Mungu linasema, Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea, jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na wa uso. Oh, haleluya, wana wa Mungu. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitamtumikia miaka 7 kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akamtumikia miaka 7 kumpata Raheli. Yakobo ni mtu wa ajabu sana, anatumika miaka 7 kwa ajili ya mwanamke. Endelea kusikiliza. Ikawa machoni pake kama siku chache tu vile alivyompenda. Yaani miaka 7 ikawa ni siku chache namna alivyompenda yule mwanamke. Mstari wa 21, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Sasa sikiliza hichi kitu cha msingi sana. Nimekueleza kitu kimoja. Watu wa Agano la Kale ndoa zao zilikuwa zinategemea baraka ya mzazi ili hiyo ndoa iwe imekamilika. Angalia huyu Yakobo anapofika kwenye nchi ya Labani, anampenda mtoto wa Labani, anataka kumuoa. Yakobo haendi moja kwa moja kuongea na yule binti Raheli aliyempenda, ila anaenda kuongea na baba yake. Ndivyo ilivyokuwa Agano la Kale. Na baada ya baba yake Raheli kumbariki Yakobo, yani kumkubalia kumpa binti yake, hatuoni Yakobo akimwambia huyu Labani kwamba sasa binti mwenyewe mlete naye pia ni muapproach. Hakuna. Ni binti hana kauli. Ndivyo ilivyokuwa Agano la Kale. Baada ya hapo wanapeana masharti, tumika miaka 7 ndio nikupe binti yangu. Yakobo anaanza kutumika. Akiwa anatumika, Biblia inasema alipomaliza miaka yake 7 akamwambia huyu Labani, nipe mke wangu nipate kuingia kwake. Yaani nipe mke wangu nipate kulala naye katika tendo la ndoa, ndio kuingia kwake. Angalia kinachotokea. Kwa nini Yakobo anamwambia Labani, nipe mke wangu nipate kuingia kwake? Ina maana alikuwa bado hajashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa sababu hajashiriki naye tendo la ndoa, hakuwa na haki ya kukaa naye nyumba moja. Ina maana Kiswahili kingine unaweza ukasema alikuwa bado hajawa mwili mmoja naye, ila baraka ya wazazi walikuwa wameshapewa. Na ndio maana nakueleza namna hii, ndoa ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndiyo tendo linalompa haki mwanaume kummiliki mke wake na kuwa na maamuzi naye bila kutegemea maamuzi ya watu wengine. Kama Yakobo angekuwa ameshashiriki na Raheli tendo la ndoa, asingeenda kumuomba baba yake ruhusa ya kupewa binti yake, angembeba tu, singekuwa tayari ni mke wake, lakini alikuwa bado hajalala naye. Na Agano la Kale ilikuwa ni mpaka mwanaume alale na mwanamke, ashiriki naye tendo la ndoa nyumbani kwake, ndipo atakuwa na haki na maamuzi kwa yule mwanamke. Baraka ya wazazi waliokuwa wanapewa ilikuwa haimpi mwanaume haki ya moja kwa moja ya kumtawala mke wake, na ndiyo maana Yakobo ameshapewa baraka na Labani, lakini bado hana uwezo wa kumtawala Raheli kama mke wake. Ukiendelea kusoma zaidi hili neno, utaona mbeleni alipofanikiwa kumpata Raheli baada ya miaka 14 mingine ya utumishi, 7 mingine ikawa 14, ndipo akawa na uwezo wa kummiliki, kukaa naye nyumbani, kupanga naye mipango ya familia, mpaka wakapanga na namna ya kutoroka kwa Labani. Haikutegemea tena ruhusa ya baba yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshashiriki naye tendo la ndoa. Sijui kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu anakupa mifano ya namna hii? Anataka kusaidia kuelewa kama mwanandoa kwamba tendo la ndoa ndiyo ndoa yenyewe.
Baraka ya wazazi bado haikamilishi ndoa kuitwa ndoa. Ila kinachokamilisha ndoa kuitwa ndoa ni tendo la ndoa. Huu ni mfano wa Agano la Kale. Sasa ukija kwenye mfumo wa ndoa za Agano Jipya, ndoa za Agano Jipya mfumo wake unategemea baraka za pande mbili. Ndoa za Agano Jipya mfumo wake unategemea baraka ya upande wa wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho, yaani upande wa kanisa na upande wa familia. Na ndio maana ndoa za Agano Jipya, yaani wakati wa sasa nilioko mimi na wewe, lazima ukitaka kuoa mwanamke, mwanaume hutamfuata kwanza huyo mwanamke kumuapproach. Baada ya hapo hutapaswa ukajitambulishe kwa kina huyo mwanamke, umtambulishe na kweli. Ikishatoka hapo, wazazi wabariki wa pande zote mbili. Wakishabariki Kikristo, hauruhusiwi kwenda kuanza kuishi na huyo mwanamke, utahesabika unazini. Ila ingekuwa ni Agano la Kale ilikuwa inaishia hapo, lakini Agano Jipya, wazazi wakishabariki, umelipa mali haujalipa, ila wazazi wamebariki, unatakiwa tena umnyenyue huyo mwanamke, uende naye kwa wazazi wa kiroho ambao ni kanisa lako la kuabudia. Unampeleka huyo mwanamke kanisani kwenu, unafunga naye ndoa kwenye madhabahu ya kanisa. Hapo ndio kanisa na lenyewe linasimama kama mzazi wa kiroho kukubariki. Ndio unakuwa umepata ruhusa ya kwenda kuishi na yule mwanamke. Baraka ya kanisa, baraka ya wazazi bado haikamilishi mwili mmoja. Ni mpaka tena uondoke na huyo mwanamke uende ukalale naye nyumbani, ushiriki naye tendo la ndoa. Hapo ndio anaanza kuitwa mke wako uliye naye mwili mmoja. Na ndio maana ninakueleza kabisa, kama kuna wanandoa mnanitazama muda huu, uwe ni mmoja, muwe ni wawili, yoyote yule, kama we ni mwanandoa na haushiriki tendo la ndoa na mwenza wako uliyefunga naye ndoa kanisani, jua ndoa yenu ni ya kipagani. Upagani umeingia ndani ya ndoa yenu, kwa sababu ndoa ni tendo la ndoa. Kama ndoa haina tendo la ndoa, hiyo ndoa imeingiliwa na upagani ndani yake. Paulo aliwaeleza Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Kwa sababu aliwaona Wagalatia Ukristo wao hauna ushirika na Yesu Kristo katika kumwabudu. Na ndivyo ambavyo ninyi wanandoa ambao mna ndoa ila hamshiriki tendo la ndoa, ina maana ndoa yenu haina ushirika. Na wauliza leo, enyi wanandoa, ni nani aliyewaroga? Na nikawaambia ndoa ni kuishi tu, kula kila mtu kulala na chumba chake ndani ya nyumba moja. Na nikawaambia ndoa ni kuishi tu, kulala kitanda kimoja, kila mtu kugeukia upande wake, ili tu msitengane kwa sababu ya kulinda familia. Unajua kuna watu wamebakia wanaishi pamoja kwenye ndoa, walishaachana, ila wanaogopa kutengana nyumba, wanasema tutawaumiza watoto, kwa heshima ya watoto tuendelee kukaa. Hiyo sio ndoa. Ndoa ni tendo la ndoa. Si kama tunaelewana? Kwa sababu tendo la ndoa ndio tendo linalounganisha nafsi za wanandoa ziwe pamoja. Kwa wanandoa wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, wanakuwa katika ulimwengu wa roho, wanaendelea kuimarisha hali yao ya umwili mmoja, uendelee kuwa imara siku zote, kila siku, namna wanavyokuwa wanaendelea kushiriki. Wakishiriki leo, baada ya siku mbili tatu wakashiriki tena, baada ya siku mbili tatu wakashiriki tena. Katika ulimwengu wa roho mnakuwa mnaendelea kuimarisha hali yenu ya umwili mmoja, na kuna faida kubwa sana umwili mmoja wenu mnavyoendelea kuunganika kila siku. Na ndiyo maana Mungu akaliweka tendo la ndoa liwe ni tendo takatifu linalopaswa kuimarishwa siku zote. Ndoa siyo kuishi tu ndani, hapana. Ndoa ni tendo la ndoa. Sikiliza Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Sasa hili andiko ngoja nikuletee namna hii. Kama ufalme wa Mungu si kula na kunywa, ufalme wa Mungu ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Haki mojawapo ya ndoa iliyo ndani ya ufalme wa Mungu ni tendo la ndoa. Kwa kama wanandoa hawashiriki tendo la ndoa, ina maana wameenda kinyume na haki ya ufalme wa Mungu, na hiyo ndoa haiwezi kuwa na furaha, haiwezi kuwa na amani, kwa sababu ufalme wa Mungu unahitaji haki, na haki ya kila mwanandoa ni kupeana kwa kiasi. Paulo amesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7, Paulo anasema ikiwa mmekutana kwa muda, peaneni kwa kiasi. Peaneni nini? Peaneni tendo la ndoa. Haina haja kuumauma hapa. Peaneni tendo la ndoa kwa kiasi. Anasema ili kila mmoja alinde sehemu yake. Na anasema kama ni kupeana kwa kiasi, ina maana lazima kila mwanandoa atimize haki yake kwa mwenza wake. Mwanaume, haki yako ni kumpa mume wako, mke wako. Mke wako haki yake ni kukupa wewe mume wako kwa kiasi. Kwa nini kwa kiasi? Ina maana isiwe kila siku kwa kila wakati, hiyo itakuwa sio kiasi. Usinogewe sana na utamu, kwa kiasi. Na mkipeana kwa kiasi, iwe ni katika haki bila kulazimishana, kila mmoja akiwa anapenda yeye kutoa tendo kwa furaha, kila mmoja yeye anafurahia na kwa amani, hiyo ndoa hakika itakuwa nzuri. Na ndio maana tendo la ndoa linalonoga kwa wanandoa ni lile tendo ambalo mwanaume unapewa tendo na mke wako kwa yeye mwenyewe kutaka, sio kwa kumlazimisha, kumvutavuta mama nani na wewe. Maana kuna watu wengine ni wagumu kuwapa wamezao tendo la ndoa, mpaka mme akuvute vute, akupige, akulazimishe, yaani kama vile anakubaka. Hutaki kumpa mme wako. Kwa nini usimpe? Unafikiri nini kilichokuweka humo ndani? Kilichokuweka cha kwanza kwenye hiyo nyumba ni kutoa tendo. Acha uchoyo, toa. Mwanaume unajifanya tunarudi usiku, mke wangu nimechoka, niko busy, hutaki kumpa mke wako. Mpe. Unafikiri nini kilichofanya amekaa hapo? Anataka hicho kitu, hawezi kupata pengine, ni wewe tu wa kumpa. Kwa sababu kumbuka, kufuliwa nguo anaweza akaajiri hata house girl akafua, kuleta hela ya kula anaweza akapata popote, lakini mautamu ya tendo la ndoa ni wewe tu mume au mke unaweza ukampa mwenzako. Hawezi kupata popote, maana akitafuta pengine ni dhambi. Wewe tu ndio wa kumpa. Na ndio maana mtu anaweza akaajiri house girl wa kufua nguo, wa kulisha mtoto, lakini asiajiri wa kumpa mume wake tendo la ndoa. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu mke ndio ana hiyo nafasi, mme ndio ana hiyo nafasi. Kwa kama upo kwenye ndoa, toa tendo la ndoa kwa haki, kwa furaha na kwa amani, ili ndoa yako iwe na haki na furaha na amani. Haleluya, wana wa Mungu. Najua unaweza ukatamani niendelee na kuendelea, ila naomba kwa leo niishie hapa. Taendelea wiki ijayo nitakapopata nafasi tena kwa uwezo wa Mungu. Endelea kufuatilia kipindi hichi, waalike na wengine kwa kuwatumia linki za hili somo. Pia nakukaribisha kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp la Jerusalem Family. Tutumie namba yako kupitia namba unazoziona hapa. Nakukaribisha pia kutuma sadaka yako kuchangia gharama za uinjilishaji wa huu katika gharama za utengenezaji wa video na maandalizi mbalimbali ya masomo kwa yanayohitaji gharama, na kukaribisha kuchangia gharama kwa kutuma sadaka yako mahala popote pale ulipo kupitia namba unazoziona hapo, unaweza ukazitumia. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watazamaji ambao wamejifunza pamoja nami hili somo. Mungu, nasema asante, wewe ni mwaminifu. Na waachilia mikononi mwako, naomba uwabariki na kuwalinda. Damu ya Yesu wafunike, iwasaidie kuendelea kuyaishi haya tunayojifunza kama alivyo mapenzi yako. Neema ya Mungu itushike na kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu itufunike.